Ya misho, sote tumetoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapa duniani tuko kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunaondoka duniani tunarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tunakoelekea sio pazuri. Kuna maswali, kuna adhabu, na mwenye kutoa adhabu hachoki wala hastaafu. Lakini habari njema kwa wacha Mungu, Allah anasema man kana yarju liqa'a rabbi falyamalu amalan salihan, atakayetaka kukutana na Mola wake aliyakuwa ana sura ya tabasamu, amefurahi, mtu huyo afanya amali njema, wala asishirikishe Mola wake. Sasa kufanya wema haina excuse, haina kisingizio, kwa sababu wema nyingi ni za bure. Ndio maana tuambiwa fanya sana wema, kwa sababu wema nyingi ni ya bure. Naogopa kufanya dhambi, kwa sababu dhambi nyingi zinahitaji nini? Zinahitaji gharama. Dhambi za bure ni chache. Matusi, fitina, kusengenya, kuiba, hizo za bure. Zilizobaki zinahitaji gharama. Lakini khairi 90% ni ya bure. Kila siku kuna masaa 24. Ndani ya saa 24 kuna swala tano. Swala tano zote ukijumlisha pamoja hazifiki hata saa moja. Swala ni dakika 5, 7, ikiendelea zaidi 10. Sasa ukichukua minimum kila swala dakika 10, swala tano hizo dakika ngapi? 50. Wewe umebakisha masaa 23 na dakika 10 kwa shughuli zako. Sasa jiulize, msikiti dakika 10, kuingia ni ya bure. Mpira dakika 90, kuingia unalipa. Wapi unakuta watu wengi? Shahada bure, swala bure, Ramadhani bure, tahajjud bure, dhikiri bure, masjidi bure, sigara unalipa, bangi unalipa, pombe unalipa, malaya unalipa, night club unalipa. Sababu gani unanunua moto na jana ni ya bure? Hauna excuse. Huwezi kumwambia Allah ati ya Allah mimi sikuswali kwa sababu sikuwa na pesa. Haina excuse. Kwa hiyo na Allah ametupa second chance katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ujumbe wangu ya misho kwako ni kwamba Ramadhani ni kama miwa. Unaanza kula juu, kila ukiteremka chini ndio unazidi kupata nini? Siku za misho misho za Ramadhani ni muhimu na yenye thawabu kuliko za nini? Lakini sisi tumebadilisha vice versa. Zile za kwanza ni muhimu kuliko za misho. Tumebadilisha sisi. Siku moja Robert Mugabe alialika Waislamu kwa iftari kwa Ikulu. Kwa hotuba yake alisema ati mimi si Muislamu, lakini ninachofahamu kuhusu Ramadhani ni kazi ya Ramadhani ni kupunguza dhambi, sio kupunguza kitambi. Na kama unataka kupunguza kitambi kwa Ramadhani, nenda kwa jimu, usisubiri Ramadhani. Na kazi ya Ramadhani sio kuakhirisha dhambi, ni kuacha nini? Ni kuacha dhambi. Sasa tumia hii opportunity ambayo umepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wengi tulifunga nao mwaka iliyopita, leo hawapo. Wengine wapo lakini wamekatazwa kufunga. Wanasema kulingana na afya yako usifanye nini? Usifunge. Lakini Allah bado amekupa chance. Ile chance Allah amekupa si kwamba anakupenda sana, hapana, wakati yako bado. Na linakuja. Zile vyeti zimekupa kazi, hizo hizo vyeti wengine wanazo lakini kazi hawana. Ile njia inakupeleka Dar es Salaam, unanunua mali, unarudi Mwanza unauza, njia hiyo hiyo wenzako walitumia wakakufa barabarani, hawakufika. Ile kitanda umelala ndani hospitalini wakakutibu ukapona ukarudi nyumbani, hicho hicho kitanda kuna wengine walilazwa pale hawakupona, wakakufa pale. Si kwamba Mwenyezi Mungu anakupenda sana kuliko wale, hapana, wakati yako bado amekupa chance tu ya kuweza kufanya.